What up, what up, my people? Welcome to our show. Yeah, it's your man Oza here. Man Afraid Oza in all social media. Utanipata TikTok, utanipata YouTube, no ni account yetu. Usiende kwingine, usibanduke. Na leo tumekuja na ingine mwecheche, mbwaya. Mana Orao.
Unasemaje hivi vitu kwa ule msee wa msolombo? Timwetiki. Jo, jo, hiyo ni kitu imeingia kama kwa msolombo.
Kama ni no hadi hadi 10. We don't do.
So unashindwa, hey, hii msolombo huu jamani gani? Okay. You can call me Orao Rao. Yeah, that's my name. All my social media platform, Orao Rao, Instagram, Facebook, Twitter, Orao Rao. Yeah, but leo kuna topic ingine tunataka kuongelea tu hapa. Beauty in Brains. When we say beauty in brains, I hope you know.
Na uelewe kuna beauty without brain na kuna beauty with brain.
Yeah. Okay, beauty in brains. Ushajuanga kuna kitu kingine inafanyika hapa. They say that ladies are too smart than men.
Kwa hiyo maneno pande ingine, unajua tuko na two sides. Unaona venye mkono iko na hii side na hii side.
Yeah.
Hivyo. Kuna pahali wanawake wako sharp kutushinda. Sana sana huku upande wa mechi. Hapo wanawake wanaweza kutrick vibaya sana. Wana kutrick vibaya sana.
Ah. Okay. Kaona kuongelea hapa hivi ati wanawake wanaweza trick wanaume. Well, this situation, I do ask myself. Between well, hii sasa mimi nataka kukuuliza between your mom and your dad, nani alitrick mwenzake?
My dad. Ndio maana nimekuuliza, nimekuambia kwa hii kitu kuna kama hizi, kuna unaona mkono kuna hii pande na hii pande.
Yeah. Yeah.
So kuna pande yenye wanaume are the best na kuna pande yenye wanawake are the best.
Yeah. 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 Okay.
Kama mwanamke akijua anataka kushika mimba. Wewe unajua huyo dem amekuja kushika mimba.
Bana, mwanamke akishika mimba bana inaitwangaje? Kama ulifanya agriculture, kuna ile tunasemanga when a cow is on heat, it's jumpy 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 jumpy. Hapa kwa jumpy jumpy pia hapa hivi ndio wanawake wanaruka ruka wakitafuta mwanaume.
Sasa wacha nikuambie, wewe dem akiwa kwa safe period zake hauwezi jua, si ndio?
Yeah. Yeah. Utajua.
Hauwezi.
Bwana, ona bana, we.
Unaona ni utajua aje?
Eh. Oh, okay.
Haya, tuanzie hapo.
If a lady is on her safe period, history ya kutafuta msolombo ataki sana. But kama lady ako zile za she's on period, when a lady is on heat ndio hiyo on period sasa ndo nasikianga hii msolombo, babe I miss you. Yani wanataka ka affection, unacheki. Wanataka dema kushike, anataka kumcuddle nini. So kama ushai kuona serious relationship, you will know when a woman is on period. You will know how she behaves.
But hujanielewa kwa safe. Wewe unajua wewe kuna ile period time na kuna hii ya safe period, ile enzi yenyewe sasa wageni wameacha kuja kutembea.
Sasa ndo nataka kuambia kama wageni wameacha kuja kutembea, utajua she's calm, hizo kucuddle pia hataki, anakangani kama komudi kitu kidogo inafanya mnakosana, unacheki.
Bana bwana.
Ah, sawa basi wewe nielezee mademu wanakuangaje on period?
On period ya wanatakanga washikwe shikwe, lakini kenye nilikuwa naelezea hapa ni hizo kwa safe days, wewe utajua.
Ah. Zio safe days. Ah. Ah.
Wewe huwezi, au wenyewe ndio wanajua. By the way, hata kuna wengine wajuangi.
Unajua, okay, hii ndio kitu tunasemanga. Man afraid oza chuor mon, ma chuor mon. Yeah, bwana ya wanawake ni kama najua wanawake venye wana behave.
Huwezi
Lakini hapa kwa agriculture tulifunzwa when a woman is on a safe, when a female cow is on the safe period, anaruka ruka, she's jumpy.
usipimanishe ng'ombe na binadamu.
Ah, they are jumpy bwana. Those people are jumpy.
They are jumpy na kuna wenye wanajua kuicontrol. Kama hujajua wasichana wako na akili ingine hapa nje, wanaweza kushika nayo ushindwe, alimanage aje. Kama unasikianga tu uligonga tu once, alafu sijui babe I'm pregnant.
Ah, huyo ni kienyeji.
Babe I'm pregnant.
Ah, huyo ni kienyeji.
Hakuna, nakwambia dem akitaka kushikia mimba.
Hatujakataa.
Hey.
Tunaishi ghetto bro, tunaishi ghetto. Kuna karo fulani anatoka hapa chini. Bro, huyo karo ukisikianga venye wanaume wanapiga story yake. Oh, hii kitu niligwara, hii kitu niligwara, hii kitu niligwara.
Kevo aligwara, Brian aligwara, George aligwara, Orao aligwara, Devi aligwara.
Orao aligwara.
Ai, lakini huyu msichana hajaipata mimba.
Bas, kuna wengine wanatumia ile.
Then sasa Hatujakataa. Then kuna kaka kienyeji kanatoka Dala.
Hey!
A total black beauty.
Hey, ndio kamekanyaga Nairobi mara yake ya kwanza.
Yaani
So hapo ndio Beauty with brains inaingilia.
Exactly. Yeah, si hata beauty with brains. A total black beauty. Hii bado tunaongelea nini? Hii black beauty. Kevo anaguzanga hivi tu mara moja, chua ni handball.
Ni handball.
Mimba ndio hiyo. Kevo, beba bibi yako enda nayo.
But kuna wasichana ni wa ushago, yes. Lakini huyo msichana ni mjanja. So umesikia kuna a girl with beauty na kuna beauty with brain.
Yeah.
Sasa hapa kuna msichana tu yeye ako tu na hiyo urembo yake. Yeye ako tu, si unasikianga Mungu hawezi kupatia kila kitu. Yeye Mungu alimpatia tu ni hiyo urembo.
Bwana, kuna ile urembo tunasemanga. Kuna ile urembo ya face card. Unajua urembo ya face card?
Eh.
So kuna hii urembo ya face card. Man, ukifikanga hapa hivi ndo unasikianga, "I need a corporate woman. I need a corporate girl. A girl yani with brains, man." Ule dem mwenye ni beauty with brains. Hata urembo ya uso, man, ako nayo bana.
Yaani ako na kila kitu. Lakini huku huku puangala.
Okay bana. Hapana, ok ni Puangala.
puangala.
Ok ni puangala.
Nakwambia kuna msichana, yes, msichana ni mrembo. Msichana ni mrembo, lakini zile vitu zenye anafanya zinakushtua tu. Na kuna dem ni kienyeji, yes, lakini design yenye huyo dem atakutrick, akupeleke hivi hivi hadi wewe utashindwa. Mawe, huyu ni wa Nairobi ama ni wa ushago? Sasa huyo ndiye anaitwa
Ongoja, ongoja. This beauty with brains. Unapata ile time tuko shule. Ule dem anajua math, anajua math. Bro, ule dem anakata mao vibaya sana. Hata akisimama pale, man, juu unashika paper yake unaangalia hivi. Dem amepata 98. Bro, that's a face ile unaendanga unaangalianga sura ya huyu msichana. Unamuuliza. Unamwangalia tu unaona tu hiyo sura ni hardcore. Dem kiwa venye hiyo sura ni hardcore unajuanga tu bas. Hii ni sura ya mathematics.
Ya mathematics.
Then kuna ile sura ya English.
Na za kina CRE, physics.
Physics toa hapo.
Physics toa hapo, kuna ule wa CRE, business, agriculture.
Hata business toa.
Business, kitu yenye inashtuanga tu business ni hiyo maths kidogo. Na kama si hiyo, hizo zingine zinakuanga tu passerby. Lakini sasa hizi Eish.
kuna demu wa CRE na English. Ai, bana wasichana ni warembo. Hao wasichana ni warembo. Lakini
msichana ako na hapa, hapa na huko.
Inaitwa ai, Sura ako na face card lakini kichwa ni bure bwana.
lakini kichwa. Ni bure. Yaani msichana anagonga 02.
Mathematics.
02. 02. Lakini msichana anaringa.
Alafu huyo ndo msichana anatoa chemistry kwa kitabu, anapeleka chemistry bar.
Bar.
Huyu ndio ule msichana bana.
Mixology.
Anajua the mixology between chrome na maji. Anajua ukimix aje hiyo kitu si kali. Anajua kumix soda na county kwa club. Hey, Abebo, ulijua CRE, ulijifunza CRE ukajua nini hapa?
Ogopa, ogopa, mi nakwambia kuna wasichana tu wako na, yani hao tu ni urembo tu. Yani ni urembo tu. Yani
But hata wanaume, hao wanaume, tusiongelee wasichana sana. Kuna wanaume sura mbaya. Bro, sura imekasirika.
Sura kaa hizi zetu.
Sura Imekasirika.
kama hii yangu. Yani
Mimi siko mbaya.
We uko mbaya.
Unaona sura kama, nikupatie sura ya nani? Unaona sura kama ya, nitumie nani?
Hapo kidogo kwa kutumia nani? Unaona Unaona kenye Toxic amefanyia Tipsy Gee?
All men are handsome. Msininyonge. Wacha tu nitumie sura ya mtu. Okay, Minister of Finance, John Mbadi Mang'ong'o. Jamaa sura iko kwa face card. Mwanaume sura iko kwa face card. Lakini the person anakata mathematics. Anatupatia budget ya Kenya mzima.
Kenya mzima.
Na budget inaingiana na kupatia hesabu ya mathematics na inaingia. Jamaa ako na sura, lakini there's brains.
Haya, sasa kuja hapa Kuna sura sasa ya
Then kuna sura ya wanaume.
Wanaume.
Mtu amepatiwa sura mzuri kama bana ina itasema KRG the Don. KRG the Don ako na sura mzuri lakini akili hakuna.
Sasa nikuulize, halafu mimi wacha tu nao niseme. Mimi nayo kwa maisha yangu nilisema, unasikianga kuna ule mtoto US alisue baba yake na mama yake juu walimleta duniani bila idhini yake. Mi nayo ningezaliwa kuwa mweupe, ningesue mama yangu na baba yangu.
Kwa nini?
Mwanaume unakuwa aje mweupe? Mwanaume unakuwa aje mweupe? Mwanaume unakuwa aje mweupe? Just tell me the truth. Mwanaume unakuwa aje mweupe?
Wewe, unajua msanii Mjaluo. Una msanii Mjaluo anaitwa Atomi Sifa.
Atomi Sifa, yeye si Mjaluo. Yeye ati yeye si Mjaluo, yeye si mweupe. Kuna kitu alifanya.
Yeah, sa alifanya juu alisema he's not a forest, he don't needs to stay natural.
Sasa
So he's not a forest, he don't need to stay natural. That's why aliamua ka bleach asibaki natural.
Sasa mimi wacha nikuambie, kwa wanaume usiwahi taka kubleach. Mwanaume ni sura ni nini? Ushaisikia mahali wamesema tall, brown and handsome?
And tall dark.
Wanasemanga aje?
Kitu nyeusi.
Kitu nyeusi.
Sawa.
Tall, dark and handsome.
Sawa, sawa. My friend, kusema tu kweli, ladies do confuse us. Na wanatu confuse. Kuna issue ingine siku ingine nimeenda. Okay, I got the height, height iko. I'm tall, dark and handsome. Hapa kwa handsome, they are not specific. Mwanamke sema tu, I need tall, dark and rich man.
Wealthy. Mwache kudanganyia Handsome.
Mwache kudanganya hapa handsome.
Hapo kwa handsome.
Me, my handsomeness. My handsomeness is on my wallet. Yeah, and that's the truth.
Mimi na sikudanganyi. Ukiwa na pesa hii dunia, hakuna msichana hawezi ingia kwako.
Kila msichana ataingia.
Bedroom.
Okay, then you know the problem is this with these ladies. Okay, the problem that's on this one today is this. Unapata the lady needs money, atapata hiyo pesa kwako. Kesho yake ukishapata hii pesa anaanza kulia she need attention. She's not getting the love. So literally somebody, all, okay, all these ladies normally confuse her. So mile kuna ile kitu mi husema, if it's a chance of you as a man, you are going to look for money. Just look for money in whatever all ways. Tafuta tu hiyo pesa kwa njia zote, at least whatever that comes out uende nao sawa. Because ukikaa chini uanze kuconcentrate kwa wase, man, unaenda kupotea.
Alafu kitu yenye iko hapa, unaona the people with the true love ni wenye wana kakitu.
Na si ni ukweli?
Unaona wenye wako na kakitu?
Hakuna true love hapo.
Wananga time 'cause anajua you are just there because of his pocket.
Na si ni ukweli?
Na hapo ndio wasichana hutumika.
Unajua ile kitu pia usemekanga, okay, unajua tena pia mali wasichana wanatumika vibaya ni moja. Kama sina kakitu, hautanipenda. Nikiwa na kakitu, utanipenda. So mimi yaanza kuweigh when I was nothing, Hamkukuwa.
Hamkukuwa.
When I'm somebody now, now you are there. So if when I'm somebody, So if I'm somebody, I must use you the way you are not using me when I was nobody.
oza, oza. Sasa hapo ndio kuna kuanga na unasikianga makosa ilifanyika. That's why, by the way, men with something hawananga time. Ask those ladies who are dating wealthy men.
Ushaikuwa na pesa?
Mimi pesa nishaikuwa nayo.
Ushaikuwa na pesa?
Nishaikuwa na pesa.
Ulibehave aje?
Hata sometimes kunipata kwa nimeingia tu WhatsApp na text watu, hiyo time sinanga.
Lakini uko na pesa.
Niko na pesa.
Lakini kama una, kila mtu una text.
Una text hadi hii ushaienda kwa call logs, ukaenda hadi chini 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 chini. Yeah, acha nakwambia.
Oh, okay. Okay. What I want to say as I summarize this, ladies, there's this thing called beauty with the brains, and there's also this thing called beauty without brains. So beauty with the brains will help you to execute so many things.
Tusiongelei brains ati Beauty with Brains ati unaenda kupanua mguu, hapana. Kuna ma CEO kwa hizi kampuni, they are working good. There are so many people in this company, they are beautiful and they got brains. So just kama mwanamke, work smart. And working smart is on this: work on your skills. Skills zako zitakuuza na skills zako zitakupatia job. Unapata men, ladies cannot be ignored in a company. But men are being ignored so much.
By the way,
so hiyo ndio kitu tu naweza sema kwa saa hii.
By the way, hata ukiangalia opportunities mingi, madem ndo hupata. Wewe unaonanga kuna kuanga na dream girl, sijui kuna kuanga na sijui what, what, what ya. Wewe ukiwa shule uliwahi ona nyinyi mkiletewa boxer?
Nani anakuletea boxer?
Wasichana walikuwa wanaletewa nini?
Wasichana walikuwa wanaletewa ngodha na nini bana?
Na pads. Wewe, wanaume. So, one thing I can advise girls ni stay focused. Na kitu ingine, penda pesa yako. Wachana na pesa ya watu. The most thing yenye ina end up wasichana kuuawa ni someone sends you some pics, unaona ma mansion zenye ako, labda hata ni AI. Unaona ma mansion zenye ako, alafu anakudanganya anakutumia 5K. Anakuambia, "Let us meet in some hotel." Kidogo kidogo tumetangaziwa, msichana amepatikana ameuawa, ana vitu ndani ya tumbo. Juu ya nini? Ulipenda pesa ya wenyewe. Just use anything possible to create your own opportunity. Si ati kila saa, ati unasikianga wakisema ati heri nilie kwa Range Rover, nitaeka tint kioo, watu wataona. Hiyo tint kioo, one day itakuja kumaliza maisha yako.
Exactly.
Juu utakuwa unapigwa, unapigwa, unapigwa hadi some point utakuja kufa. So nani ataenjoy hiyo? Nyi endeleeni kusema ati wacha tulie kwa Range Rover. Lia mama. Lakini siku ya matanga yako, sisi tutakuja kukula, tutasherekea. Kwanza ipate huyo bwana yako atasema juu ushakufa, atatukombolea no fear mood. Gari zote kali kali, tutakuja, tutakula na tutakusahau.
Matanga tutakuja kama road trip. Yeah, so usikufe kiufala. Matanga zote tutakuja ki road trip. Usikufe kiufala.
One thing as I end up ni just find something. Yeah, hii naongea na maladies. Just find something to work on you. Not usitegemee pesa ya watu. Usitegemee pesa ya watu. 'Cause ukitegemea pesa ya watu, uta end up kama hawa wasee wengine. Hii, we unajua, unaelewa tu maisha ya ghetto. Immediately ushapata ball, inakuanga hivyo. Unaona wale wasee wenye walikuwa wanakuchase, ukishaishika tu hivi, ni hivyo. So, work on your skills. Fanya tu kila kitu juu chini, ujitengenezee pesa yako. Wachana pesa yetu. Juu pesa yetu itakulead into fire.
Mwachane na pesa yake, lakini mi pesa yangu msiwache. Mi pesa yangu mkule. Mi pesa yangu mkule. Okay, from this anyway, we call him Mana Wiseman. Mana Wiseman Fred?
Ozaman.
Yeah. Call me Man Orao Rao. Adios. To the next time.
To the next time.